Rashidi ya kweli.
Lo, hakushukiki.
Umekuwa kuko juu kweli.
Kuna nini? Usicheze. Anaitwa Aisha asimame.
Mwanzo tomba hao waliosimama Fatma tuwarekodi.
Fatma, Fatma asimame. Fatma simameni tena. Fatma simameni tena, tawaletea mabuibui yenu manake. Tunataka kujua idadi. Aisha kaa tujue idadi ya Fatma mwanzo.
Fatma ni watatu.
Fatma ni watatu. Haya, Aisha ni wangapi?
Aya, kaini Fatma sasa, wainuke Aisha.
Kisha Khadija, au Aisha na Khadija wainuke. Khadija. Aha. Wajua tuna mabuibui yenu tutawaletea inshallah. Tutapanga tena kuja. Ha, shukran, kaeni.
All right.
Wa Maryam bint Imran. Anasema alizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Fatma bidha'ati minni, yani Fatma ametokana na mimi, yani yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man adhaha, mtu yoyote atakaye kumkasirisha Fatma, fakad adhani, basi ajue amenikasirisha mimi. Wa man adhani, na mwenye kunikasirisha mimi, fakad adha Allah, amemuudhi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nyinyi mnaoitwa Fatma mna bahati kuitwa Fatma, na majina yote ya Kiislamu yana kheri yake. Hakuna jina la Kiislamu lolote lenye madhara, kwa sababu wanaitwa Muhammad wametabaruku na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaitwa Fatma ni hoyo mwana mtoto wa Mtume, wanaitwa na Aisha ni mke wa Mtume, anaitwa Khadija ni mke wa Mtume, anaitwa Maryam ni mamake Saidina Isa.
Allahumma salli alayhi.
Kwa hivyo majina yote ya wanawake, Hafsa, Maryam, Ruqayya, Zainab, Amina, wote ni majina yana siri yake.
Amina.
Amina ndiye mama alomzaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Amina, ndiye mama ya Mtume.
Allahumma salli alayhi wa ala alihi wasallam.
Kwa hivyo majina ya Kiislamu yote, kadhalika ya upande ya kiume anaitwa Ali, ndiye huyo Asadullah Saidina Ali, anaitwa Muhammad, ndiye jina la Mtume, anaitwa Abdullah ni babake Mtume, anaitwa Umar ni Amir al-Mu'minin, anaitwa Abu Bakar au Bakari kadhalika ni Khalifati Rasulillah, anaitwa Uthman kadhalika ni Amir al-Mu'minin.
Allahumma salli radiyallahu radiyallahu
Kwa hivyo anaitwa Hamza ni Asadullah, anaitwa Hasan ni jina ni wajukuu za Mtume, anaitwa Hussein ni wajukuu za Mtume. Kwa hivyo majina yote ya Kiislamu haya yamefungamana na watu wakubwa waliotangulia katika Uislamu. Mwenyezi Mungu atupe baraka zao kutangamana na wao inshallah.
Amin ya Rabb.
Barakallahu fikum.
Bado.
Baada hadithi za Mtume wazijua ngapi? Hadithi gani unajua Mtume? Qala Rasulullah ile.
Ahabbu lhadithi ilayya
Naam, ahabu alhadithi
asdaquhu.
asdaqukum. Barakallahu fikum. Maledi hapa pana history Alwy.
Ah.
Tulipita hapa mimi na Sheikh Taha maskini, Allah yaghfir wa yarhamu.
Allah yarhamu, Allah yarhamu.
Tuona msikiti wamejenga wa udongo uko katika hali, tunayo mapicha, hali ya kusikitisha.
Kabisa. Yakosa kabisa.
Na mwalimu huyu Khalfani alikuweko katupokea vizuri, nikamwambia inshallah atakuja kuwajengea msikiti, na wakati ukafika tukawajengea, na hakuna msikiti uliojenga kwa spidi kama nafikiri mwezi tu
Kweli kweli,
Tuliojenga spidi sana, una mwezi tu msikiti tayari.
Right, mashallah.
Alhamdulillah, siku ya kutia jiwe la msingi tulikuja na Said Muhdhar ambayo tukatia jiwe la msingi hapa, alhamdulillah
Ah. Kabisa. Alhamdulillah.
msikiti.
Rangi ya msikiti bado iko sawa.
sio mbaya.
Kuna mipango Ali ameweka istirad.
Isti'rad eh? Oh, tamam.
Kwa hivyo inshallah tutakuwa na time ya kuiangalia inshallah.
Tunaye kabisa inshallah. Tamam inshallah, tamam.
الله أكبر.
No.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
أشهد أن محمد رسول الله.
Marhaban bihabibi marhaban bihabibi.
أشهد أن محمد رسول الله.
Marhaban bihabibi. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
حي على الصلاة.
La hawla wala quwwata illa billah.
حي على الصلاة.
La hawla wala quwwata illa billah.
حي على الفلاح.
La hawla wala quwwata illa billah.
Hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
حي على الفلاح.
La hawla wala quwwata illa billah.
الله أكبر الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
لا إله إلا الله.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illa Allah.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wa salati qa'ima ala sayyidina Muhammad.
Fadhil, anjo.
Bismillah.
Angalia mtoto atacheza sasa. Aka kaa basi. Aliyopenda kucheza?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanzo wa kitu mpaka kufikia hapa, bado tunaendelea na ratiba. Sasa tuko na mwanafunzi mmoja ambaye kwamba atakuja kutusomea kitabu cha Mwenyezi Mungu sura moja inshallah. Kijana mwenyewe ni Ali Juma.
Ali Juma.
Njoo hapa, njoo hapa. Sasa wasoma Qur'an.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
La ilaha illallah. Fi yawmin kana miqdar. La ilaha illallah.
فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا.
Wa narahu qarib.
يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما.
La ilaha illallah.
يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في
La ilaha illallah.
Haya basi basi basi, aje aje zako.
الأرض جميعا ثم ينجيه.
Ah, nimefunga.
كلا إنها لظى نزاعة
Soma Qur'an.
Nazza'atan
للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى.
Basi. Sawa. Haka.
إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا.
idha.
إلا المصلين الذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون.
Allahumma ij'alna minhum. Amanna billah.
إن عذاب ربهم غير مأمون. والذين هم لفروجهم يحافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون.
Tubna ilayka ya Rabb.
أولئك في جنات مكرمون. فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين. أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم.
Rahmatik.
كلا إنا خلقناهم مما يعلمون.
La ilaha illallah.
فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل غيرا منهم وما نحن بمسبوقين. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفدون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون. صدق الله العلي العظيم.
Sadaqa Allahu al-azim. Wa ballaghana rasuluna nabiyyul karim.
Haya, inshallah katika ratiba ambayo kwamba tutafuata kuhusiana na watoto ni mwanafunzi anaitwa Safia Abubakar.
Safia Abu Bakar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Safia, songea mbele kidogo. Songa tena.
Kwenye hichi kipia.
Kuona. Hapo hapo hapo.
Hapo hapo.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillah. Wakaftu amamakum wa an akraa likulli.
An akraa likulli madatal akhlaq. Almuallim ahtaramu ustadh, namheshimu mwalimu wangu.
Tayeb.
Ahtaramu ustadh, namheshimu mwalimu wangu. Wa ukadimuhu fi kulli shay,
Safi.
wa ukadimuhu fi kulli shay,
Aha.
na ninamtanguliza yeye katika kila jambo. Lianahu, kwa sababu yukhrijuni minal jahala, amenitoa katika ujinga.
Ya Allah.
Alustadhu abu ruhi, ustadhu ndiye baba wa roho yangu. Wasullamu najati, na ndio ngazi ya kupanda kwangu. Watariku saadatihi, na ndio njia ya kufaulu kwangu. La udhihi, simuudhi yeye. Wa akhtaraduhu, na simpingi. Wa akhdimuhu, na namfanyia kazi. Wala usiu dhanna bihi, wala simdhanii vibaya. Mahalatun dhahira.
Wala usiu dhanni bihi, kisha
Wala usau bihi dhanna, wala usau dhanna bihi, wala simdhanihi vibaya.
Illa ma yura
Wa akhtar
illa ma yura
illa ma yura,
mukhalafatun dhahira, illa ma yura minhu mukhalafatun dhahira.
illa ma yura mukhalafatun dhahira.
barakallahu fik.
Njoo chukua.
Mpe sautia.
Haya, inshallah, wama shahidna illa bima alimna. Mtoto wa tatu ni Mwanasiti Juma atakuja kutusomea somo la hadithi.
Haya, Mwanasiti Juma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Waqaftu amamakum wa ana aqtaraa ilaikum madatal hadith.
Tayeb.
Marawaul Imamu Bukhari, hadithi zilizopokelewa na Imamu Bukhari.
Tayeb.
Almutawafa, aliyefishwa 256 mwaka 256. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake.
Salawatullah.
Ahabul hadithu ilayya asdaquhu, mazungumzo mazuri ni yapendezayo zaidi kwangu mimi ni yale ya ukweli. Hurrimati tijaratu fil khamr, imeharamishwa biashara katika pombe. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule aliyejifundisha Qur'ani na akaifundisha.
Naye ndo naitwaje? Mwanasiti eh?
Mwanasiti.
Mwanasiti Juma. Barakallahu fik.
Asante.
Khairukum man ta'allama Quran wa 'allama.
Waalamahu.
Haya, mwanafunzi wa nne ni Aziza Rai
Aziza.
atakayekuja kutusomea somo la fiqh.
Aziza hapo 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 hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam. Toa sauti.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa
Wakaftu amamakum an akra ilaikum madatul fiqh. Bismillahi rahmani rahim. As-salatu, swala, wajibatu, ni lazima, ala kulli muslim, juu ya kila Muislamu. Waman tarakaha, na mwenye kuiacha swala, fahuwa kafir, basi yeye ni kafiri. Wa idha aradta salata, pindi unapotaka kuswali, faksidil maa, uyakusudie maji, watawadha bihi, na utawadhe kwa maji yayo. Kul, sema, audhu billahi minashaitani rajim, najilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shetani aliyefukuzwa peponi. Bismillahi rahmani rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Thumma stak, kisha upige mswaki, aridha, kwa mapana, watula na marefu, fil asnani, mpaka kwenye meno, wadakhilil fami, na ndani ya mdomo. Thumma ghsil kafaika, kisha uoshe viganja vyako vya mikono. Thumma tamadmad, kisha usukutue, wastanshik, na upandishe maji puani. Wakul fi jamii dhalik, na useme katika hayo yote. Nawaitu sunnata aludhui, na nuia sunna ya udhu. Wakul bikalbika, na useme kwa moyo wako. Inda ghasilul wajhi, wakati wa kuosha uso. Nawaitu rafa alhadath, na nuia kuondoa hadathi. Thumma ghsil yadaka alyumna, thumma ghsil yadaka alyumna, kisha uoshe mkono wako wa kushoto. Thumma alyusra, kisha wa kulia. Ila aludhi, mpaka kwenye paja la mkono. Thalatha, mara tatu. Thumma msaa ra'sa, kisha upanguse kichwa. Thalatha, mara tatu. Thumma msaa aludhunaini, kisha upanguse masikio mawili. Thalatha, mara tatu. Thumma ghsil rijlaini, kisha uoshe miguu miwili. Ila alkaabaini, mpaka kwenye kongo mbili. Thalatha, mara tatu. Thumma kul, kisha useme ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ja'alni minat tawabina waj'alni minal mutatahhirina waj'alni min ibadika salihina. Allahumma ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Wa hadha, assalamu alaykum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anaitwa nani?
Naitwa Aziz.
Aziza.
Haya, inshallah mwanafunzi wa tano akiwa ni Mwanjole Imrani aje atusomee somo la hurufu al-hijaia.
Mwanjole.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sauti
Njoo mbele Mwanjole.
hapo hapo, sauti sauti.
Alif, arnabun, sungura. B, bakaratun, ng'ombe. T, timsaun, mamba. T, talabun, mbweha. Jim, jamalun, ngamia. He, himarun, punda. He, hinzirun, nguruwe. Dal, dikun, jogoo. Dal, dajajatun, kukumke. Dal, dubabatun, nzi. Re, rihun, upepo. Ze, zaurakun, boti. Sin, sayaratun, gari. Shin, shajaratun, mti. Swad, swadirun, kifua. Dwad, twaun, mwangaza. Twe, twairun, kindege.
Haya, inshallah, barakallahu fik.
Oh, mashallah. Asante.
Haya, inshallah mwanafunzi wa sita ni Popo Juma akiwa na mwenzake
Nani?
Popo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndani mbele. Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wahidun, moja. Ithnanu, mbili. Talatatu, tatu. Arbatu, nne. Hamsatu, tano. Sitatu, sita. Sabatu, saba. Tamaniatu, nane. Tisatu, tisa. Ashara, 10. Ahada ashara, 11. Ithna ashara, 12. Thalathata ashara, 13. Arbata ashara, 14.
15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, 20, 20.
Hadha, assalamu alaikum.
Oh, barakallah. Hands on. Hiyo. Iko ngine? Hii.
Haya, inshallah kufikia hapo, kutokamana na uchache wa maandalizi wa istiradi za watoto, inshallah tutakoma hapa.
Barakallahu fik.
Tunasikiza wageni wako na machache, wako na mengi ya kutuambia, waweze kutuambia yatakayofaa na sisi tuweze kuyashika inshallah taala.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alhamdulillah. Bini'matihi tatimu salihat.
Salihat
Tunamshukuru, lakini wazazi wamefahamu uzito wa jambo kama hili na wamefuata ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu Mtume ametuhusia, ametuambia kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, sote ni wachunga, tunatunga ile kama vile mtunga anaitunga ng'ombe wake. Na Mtume ametupigia mfano sisi wazazi, hawa watoto wetu ni kama tunawatunga sisi, na kisha siku ya Kiyama tutaulizwa, wewe mtoto ulipeleka vipi, wewe mzazi ulipeleka vipi mtoto wako? Kullukum mas'ulu an ra'iyati, tutaulizwa vile tunavyowalea watoto. Kwa hivyo alhamdulillah, watu wazee wa hapa wamefahamu uzito wa jambo kama hili, wamefuata mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo wamefanya juhudi watoto wao wamjue Mola wao subhanahu wa ta'ala, wajue mtumi wao salawatullahi wasalamu alayhi, wajue dini yao ya Kiislamu ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alimleta Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jambo kama hili. So kadhalika tumshukuru Ustadh Khalfan kwa juhudi zake. Ndio tumeambiwa yakadu muallim ayakuna murabu. Yani henda yule mwalimu akawa kama ni mzazi, yani kabisa, kama vile alivyosema yule mtoto pale, mwalimu ni mlezi. Mwalimu, kuna msemo unasema laula murabbi ma araftu rabbi, laula si mzazi aliotulea katufundisha dini hatungemjua Mungu.
ma'ruf
Na wazazi wa hapa alhamdulillah wamefahamu uzito wa jambo kama hili, ndio wakasukuma watoto wao waje hapa. Leo tunampata kama mtoto Ali huyu, mashallah, amemaliza msahafu, ni neema kubwa sana, Mwenyezi Mungu ambarikie. Lakini tunataka na wengine wawe namna hiyo, asiwe Ali peke yake, ili kesho ustadhi ana safari ana nini, ajua madrasa wako wengine wanaweza kuiendesha. Ndio mambo inavyotekana, kwa sababu sisi sote tumepawa ujumbe na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametuambia baligh anni walau aya.
اللهم صل وسلم walau aya
Mtume ametuambia pahali mwendapo mulipo, basi itangazeni habari yangu japo jambo moja, watu wapate walau aya, ili watu wapate kufahamu ule dini namna gani. Kwa ajili hiyo taka tushikamane sote. Alhamdulillah, sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutulia taufiki, tumewajengea jengo zuri ili mupate pahali pa kumwabudu Mola wenu.
Pahali pakundufu. Tulikuja hapa tukauona msikiti vile ulivyo, tukasikitika sana. Kwa nini ndugu zetu Waislamu wawe hawana pahali pa kujivunia ya ibada yao kama madini mengine wanavyofanya? Alhamdulillah, tukaenda mbio tukajenga msikiti. Tulikuja mwanzo hapa kutembelea tu, tulikuwa tumefuatana na Sharif Taha, ambapo sasa yeye ni marhumu, Mwenyezi Mungu amrahimu, ashakufa yeye. Tulipokuja tukaona msikiti ule tulisikitika sana, lakini hatuwezi kulaumu, maanake hata msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo ulikuwa wa majambi na makanda, lakini baada sasa naenda kaangalia msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam una kila maajabu ya vitu. Na alhamdulillah, baada ya kuona vile tukaona hawa watu hapa wana moyo, japo hawakuwa hawana uwezo wa kifedha, lakini wamejitolea, wamejenga msikiti. Tukaona na sisi ni haki yetu kuwasaidia na kuwakamilishia jambo hili. Na alhamdulillah tukapata madada zetu ambaye naye pia hivi sasa ni marhumu Mama Khadija na Fatma Kharus, tukawashawishi wakakubali kujenga. Hata Mama Khadija hakuwahi kuuona kamwe huu msikiti hapa, lakini alhamdulillah tukawashawishi wakatusaidia tukaujenga, tukaja tukaujenga msikiti. Na kama vile tulivyoelezwa na wenyeji, msikiti tuliujenga kwa haraka sana, kwa mwezi mmoja tu msikiti ukawa tayari. Na alhamdulillah mwatutia moyo tukija tukiona namna hii na kadhalika, kuona maendeleo na kuona msikiti ulivyo safi, watu wausimamia. Hii ndio jambo linalotakikana. Manake kuna msemo wa Kiswahili wanasema, ukibebwa usiteremshe miguu, yule mwenye kubeba ataona uzito. Kwa ajili hiyo, alhamdulillah, nyinyi mmekuwa mmefanya bidii, kila jambo hapa mmeliendeleza, alhamdulillah. Na hii ndio itakanayo. Tumeakhirisha swala la asri kwa sababu swala la asri ina ikhtilafu ya wanazuoni wakati wake unavyoingia mwanzo. Kwa ajili hiyo, inshallah tukimaliza hafla yetu hii hapa tutasali salatu al-asri kwa pamoja inshallah. Mwenyezi Mungu atakabalie. Na pia narudia kutoa shukurani ya wazee na mwalimu wetu Khalfan ambao amefanya juhudi kubwa sana. Watoto wetu hapa sasa wamenufaika na kufahamu dini yao, na hiyo ndio jambo litakanalo sana, sababu watoto wakisha kupata ile foundation nzuri, msingi mwema, basi inshallah huwa wamekulia katika mambo mazuri, na Mwenyezi Mungu atulie tawfik. Wama dhalika ala Allahi biaziz. Na inshallah tumepata habari kwa kuwa kuna baadhi ya taa zimeangua, lakini inshallah mtoto wetu Alwi amechukua jukumu, atakwenda kuzitafuta, atazileta. Na pia kama vile ilivyoeleza kina mama Fatma na Khadija na Aisha na Sofia na wengineo, tuna zawadi zao, lakini leo tumekuja haraka, na mimi kwa muda mrefu niko Ukunda siku hizi, maanake nyumba yangu Mombasa kidogo naifanzia ku repair, lakini inshallah ile mzigo uko Mombasa tutapanga tena, tutakuja hapa tuwaletee kina mama zawadi zao na watoto kwa pamoja, na hata wazee tuna kanzu zao za Ijumaa, inshallah tutawaletea siku wakati fursa imetokea, manake tuna siku nyingi. Alwi ametupa zaidi ya mwaka kutoka kuja hapa, lakini alhamdulillah, nakumbuka nilikuja hapa tukaona msikiti umefifia rangi, nikaleta marangi, leo onesha raha ukiuona. Basi Mwenyezi Mungu atulie tawfiki inshallah.
Amina.
Una wengine ustadhi ya kuongezea? Ya Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa hamdun daima lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi salawatullahi wasalamuhu alayhi ajmain.
Allahumma salli alayhi.
Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad pamoja na sahaba zake na ali zake, basi inshallah kama nilivyopewa nafasi ya kuongezea wala sitaongezea, ninatoa kalima shukri Kwa ihtiramu ambapo kwamba mzee wetu shekhe letu ameweza kutufanyia haya, maana miaka mingi kutoka Malindi iumbwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala hatujawahi kupata msikiti kama huu. Basi inshallah msikiti huu kuna takriban miaka 3. Hiyo ni neema kutoka kwa Allah, amempa ilhamu mzee wetu akaenda kututafutia msaada kama huu ili na sisi tuweze kupata sehemu nzuri ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na mengi mengi ambayo kwamba shekhe letu ameweza kutufanyia ili aweze kututia moyo na morali tujue ya kwamba Uislamu ni nini ama Uislamu ni vipi.
Simama haitapa nusu.
Lau kama tungekosa mazingira mazuri, wengine hata wasingekuwa hapa msikitini. Lakini pia pamoja na kwamba ibada za Allah zinasihi popote pale, lakini nao mazingira mazuri pia yanafanya nini? Yanavutia. Kwa hiyo mimi nitatoa shukurani kwa Allah na shukurani kwa mzee wetu pamoja na wale alioandamana nao. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, Mwenyezi Mungu awajaze baraka. Tunawaomba mara kwa mara wawe watukutumbuke, wawe wanatukumbuka na wanatutembelea ili ndio na sisi tuweze kupata morali zaidi kwa kuisoma dini na kuifahamu. Inshallah pia mimi kwa juhudi zao wako na ahadi nyingi ambazo kwamba wakituona sisi tunafanya bidii wako tayari kutufanyia kila kitu. Kwa hiyo inshallah tujitahidi wazazi pamoja na watoto tuweze kuifahamu dini, na mwalimu yupo inshallah kama tunavyofahamu. Basi inshallah kufikia hapo nitawatakia wakati mwema. Mwenyezi Mungu ajalie kila la khairi, wala afwa minkum.
Jazakumullahu khair. Jalie wazee wetu hawa walioko hapa na waliotangulia katika akhira na walioanzisha mambo kama haya, Mwenyezi Mungu awape walioko kaburi, ajalie kaburi zao ni raudha min riyadhil janna. Na sisi tulio hai, Mwenyezi Mungu atupe nguvu na atukundulie maisha tuweze kuyafanya mambo kama haya. Na wale ndugu zetu walio wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape shifa, na walioko hapa, walioko sehemu nyingine, Mola wao ni huyo huyo tu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu idha arada shay'an yaqula lahu kun fayakun.
Kun fayakun.
Hakuna zito kwa Mungu. Mungu ni akilitaka jambo husema kun fayakun. Mwenyezi Mungu awape shifa wagonjwa wetu walioko magharibi la ardhi na mashariki, na Mwenyezi Mungu awanusuru Waislamu kila pahali waliopo, hususan katika India.
Naam.
Utaona Waislamu wachinjwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili wao husema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu awanusuru waliopo, na Uislamu wenyewe Mwenyezi Mungu awanusuru na atujalie kufuata katika njia ya haki.
Naam. Naam.
Na huu mwezi mtukufu amezaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio mwezi wake hunu, mfungo sita amezaliwa Mtume, ambao ndio ikaja nuru hii ya Uislamu akaieneza katika ulimwengu wote, min magharibi al-ardhi ila mashariqiha. Basi kwa baraka hizo Mwenyezi Mungu atutengenezee mambo yetu, atughufurie dhambi zetu, atupe siha katika jasadi zetu, na atengenezee ndugu zetu, na wape shifaa wagonjwa wetu, na ajalie ya Rabbi ijtimai yetu hii ni irtibati linabina Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa binia taysiri kulli asir wal lutfi fima jarat bihi al-maqadir. ربنا يكرمنا بالمغفرة والرضا واجعلنا من عباده الصالحين، وينصرنا يا رب من جميع بلاء والبلاء والبلوى، واجعلنا يا رب في حصن حصين.
آمين.
وعلى هذه النية كمل.
وإلى حضرة النبي سيدنا محمد المصطفى.
ظالين آمين. عليك عليك عليك.
Wewe bwana, wewe mtu mzima bwana.
رخصة رخصة.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد.
Sasa inshallah tutasalini, kisha nasi tunaomba ruhusa inshallah ya kuondoka, na pia tuwashukuru nyinyi nyote mmeweza kutuvumilia kukaa na sisi, ni fadhila kubwa mmetufadhili. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, na inshallah hivi namna mlivyofanya mmetutia moyo, inshallah tutakuja tena na tena na tena inshallah. Na Ramadhani mara hii iliyopita kulikuwa hakuna mwalimu wa kusimamia hapa, Hakutuweza kuleta matende wala nini hiyo, lakini inshallah Mwenyezi Mungu kitu hatukuleta, tulileta, ala kumbe tulileta Ramadhani.
Hatukuleta. Ala tulileta.
Basi inshallah na Ramadhani ijayo kama ada, inshallah mambo yataendelea.
Mashallah.
Na ustadhi alikuweko akaja Msambweni. Nimekumbuka alikuwa amesahau. Ustadhi alikuja Msambweni, maskini tulimtuma tukaakaja mpaka Msambweni tukamkabidhi vitu, na inshallah tutaendelea namna ile ile. Maana yake tumeambiwa wataawanu ala albirri wala taawanu ala alithmi waludwan.
Wattaqwa ala al-ithmi wal-udwan.
Bwana Ali, umesoma Qur'ani vizuri, lakini pale pengine umeipiga piga chenga kidogo. Kwa hivyo inshallah ustadhi atakurakibisha.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Lakini pamoja na hayo tukupongeza, umefanya bidii. Alhamdulillah, umetutolea aya kali sana ile. Ile ni mambo ya akhira. Saala sailun bi'adhabil waqi' laysa lahu min Allahi dafi'.
Allahu akbar.
Ile ni sura kueleza mambo ya kiyama tu.
Allahu akbar.
Kama mtu akiwa nini hiyo utatutoa matozi. Ni kali sana ile, lakini ala kulli hali Mwenyezi Mungu atupe husni khatima baada tuli al-umri bil khair wal afia was saada.
Allahu akbar. Allahu akbar. Amin ya Rabb. Amin. Amin.
Lakini Bwana Ali aya aliyoisoma ni kali sana ile. Saala sailun bi'adhabil waqi' laysa
Lilkafirina laysa lahu dafi'
lahu da'fu min Allah dhil ma'arij
dhil ma'arij ta'aruju al-malaikatu war-ruhu ilayhi fi yawmin
fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Mwenyezi Mungu atunusuru siku hiyo.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Nzito sana hiyo. Untupeleka mbali Bwana Ali leo.
Allahu akbar.
Tatawadha bwana.
Haya, tuondoka zetu inshallah.